Al-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala ameianza kasida hii kwa kuomba dua. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kutawassal kwa sifa miongoni mwa sifa zake subhanahu, akasema: ya munzil al-ayat wal furqan, ya munzil al-ayat, ewe mwenye kuziteremsha aya, wal furqani, na ewe mwenye kuiteremsha Qur'an, baini wa bainaka hurmatul Qur'an, kuna baina yangu na baina yako wewe hishma ya Qur'an. Ya munzil al-ayat, ewe mwenye kuziteremsha aya. Na murad bil ayat tashmalu al-ayat al-kawniyya wal ayat al-shar'iyya, aya za kilimwengu na alama za kilimwengu na alama za kisheria. Alama za kilimwengu ni zile ambazo jaalaha Allah subhanahu wa ta'ala dalail ala qudratihi, amezifanya kuwa ndio dalili na alama juu ya uwezo wake subhanahu. Watashmalu ayat alkitab, ayat alquran alladhi anzalahu Allah, na aya za kitabu pia vile vile zinakusanya aya za kitabu ambacho ni kitabu cha Qur'ani, Qur'ani aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa itaingia vile vile at-Taurat wal-Injil. Ya munzil al-ayat, ewe mwenye kuziteremsha aya, wal-Furqan, na ewe mwenye kuiteremsha Qur'ani, baini wa bainaka, kuna kati yangu mimi na kati yako wewe, hurmatul Qur'an, hishma ya Qur'an. Hapa al-muallif rahimahullah ta'ala ameanza kwa kutawassal kwa sifa miongoni mwa sifa za Allah, jambo ambalo ni jaiz wa msimamo wa ahli sunnah wal jamaa, wanaosema kwamba ahli sunna au salafiyun wanapinga tawassul hakadha bil itlaq, takuwa wamefanya iftira kwamba hawa hawataki tawassul, au wale wanaosema tawassul hazifai kwa itlaq pia katika makosa, na wale wanaosema tawassul yafaa kwa itlaq ni makosa. Sababu tawassul inagawanyika baina tawassuli al-mashru'i wa tawassuli al-mamnu'i. Tawassuli ambayo inakubalika katika sheria, iko katika sheria ni jaiz, na kadhalika kuna tawassul ambayo imekatazwa na sheria. Kutawassal katika sheria kunakokubalika ni mtu kujikurubisha, kwa sababu kutawassul ni kutafuta ukaribu baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kutawassal kwa majina miongoni mwa majina ya Allah au sifa katika sifa zake, hii ni tawassul mashru', inakubalika. Ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala majina yake au sifa zake, ukatanguliza, kisha ukaomba unachokitaka, ni jambo linalofaa na linalokubalika katika sheria, bali ni katika adabu za maombi. Au kutawassali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutanguliza amali njema unayotenda au uliyoifanya, ambayo hiyo ni arja ilaika, amali ambayo wewe unaitarajia zaidi kwako kwamba hiyo umeifanya kwa ikhlas, unatarajia kwamba imekubaliwa amali hiyo. Kutanguliza kutaja amali yako kama ni iman, Allahumma biimani bik wa mahabbati lak wattiba'i li rasulik ighfir li, yafaa ewe Allah, kwa sababu ya mimi kukuamini wewe na mimi kukupenda wewe na kukumfuata mtume wako sallallahu alaihi wasallam, nisamehe. Ni jambo linalofaa. Na aina ya tatu ni mtu kutawassali kwa dua ya mtu mwema. Na niombee dua, kitarajia kwamba huyu ni mtu mwema, niombee dua aniponye, niombee dua Allah, kwa Allah aniponye, niombee dua Allah anipe kadha wa kadha. Mtu akakuombea dua, kutaka dua kwake ni jambo lipo linalofaa.
Lakini kutawassal kwa kutanguliza majina ya miungu ya washirikina, Allata wal Uzza, ni kufur, jambo lisilofaa, au kuwataja mitume au manabii na kutawassali kwa jahi zao ni jambo halijakuja katika sheria, ni jambo lisilofaa. Kwa hiyo hili lifahamike. Kwa mtu kuomba kwa kutanguliza tawassul, kwa kutawassali kwa sifa na kutaka wokovu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hiyo sifa ni jambo linalojuzu. Anasema imepokea kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha karabahu amrun, linapokuwa limemtesa yeye jambo lolote likamtatiza, jambo likawa zito kwake, qal ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Anasema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ewe uliye hai, ewe mwenye kuyasimamia mambo ya waja wewe, birahmatika, kwa sababu ya rehema yako. Ya hayyu, alhayyu ni nini? Sifa au jina? Ismu min asma'illah, lakini imetadhamana sifa. Qayyum ni sifa, jina la Allah subhanahu wa ta'ala, bal min asma'ihi al-a'zam, ya hayyu ya qayyum. Birahmatik sifa, birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ain. Kwa ni jambo linalofaa. Hivyo hivyo a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, tawassal kwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lisilofaa ni kuiomba sifa, ya qudrat Allah, ya qudrat Allah a'inni, la, haifai katika mambo yasiyofaa. Kwa hiyo tumeanza hilo na ufafanuzi huo. Anasema ya munzila alayati walfurqani baini wa bainaka hurmatul qur'ani. Ametawasali hilo dua yake, ishrah bihi sadri, ishrah bihi sadri, kikunjue kwa hiyo Qur'ani kifua changu. Ishrah bihi, kikunjue kwa hiyo Qur'ani, sadri, kifua changu.